Habari ndugu wapenzi watazamaji, nikikuletea habari mbalimbali za michezo za kitaifa. Mimi ni Ahmed Ramazani Dule wa Shutikali TV. Kumekuwa na ugumu wa beki Gadiel Michael kutoka Azam FC kuelekea katika klabu ya soka Young African. Sakata la beki wa Azam FC kuhamia Yanga bado ni kuna ugumu. Beki wa Azam FC Gadiel Michael amejia juu klabu yake hiyo akidai kuwa haionyeshi ungwana kwake kwa kuwa tayari amemalizana na Yanga, lakini wanaonyesha ugumu wa kumwachia. Beki huyo wa pembeni amesema kwamba mkataba wake na Azam FC umebaki miezi 5 na tayari ameshasaini mkataba wa awali kuichezea Yanga, lakini kumekuwa na ugumu kuhusu mwelekeo wake. Amesema alichukua maamuzi ya kusaini mkataba wa awali kuichezea Yanga kwa kuwa hakufikia makubaliano ya kimaslahi ya kusaini mkataba mpya wa Azam FC, hivyo akaona Yanga ndio sehemu sahihi kwake. Baada ya kufanya hivyo, alienda Azam FC na kuambiwa hayumo kwenye mipango ya kocha na hata chumba ambacho alikuwa akitumia tayari kimeshachukuliwa na mchezaji mwingine. Akiongeza kuwa mabosi wa Azam FC wamemwambia aende akafanye mazoezi na Yanga, jambo ambalo hawezi kulifanya kwa kuwa bado ana mkataba na Azam FC. Akijibu madai hayo, meneja wa Azam FC Abdul Muhammad alitumia ukurasa wake wa Facebook kuyasema haya: nimesikia kuhusu malalamiko ya Gadiel na naomba ieleweke, Azam inachofanya ni kumsaidia na tunatambua Gadiel amesaini mkataba na Yanga ili hali bado anao mkataba na Azam. Tungekuwa hatumtakii mema tungemwambia Yanga waje Disemba wamchukue. Kinachofanyika sasa hivi sio haki ya kisheria bali ni ungwana na kudumisha mahusiano mema tu. Habari nyingine inamhusisha kipa wa Yanga kusaini katika klabu ya Afrika Kusini. Kipa wa Yanga asaini timu ya chuo Afrika Kusini. Kipa Deogratius Munishi Dida amejiunga na timu ya chuo kikuu cha Pretoria inayofahamika kama Tuks FC ya Afrika Kusini ambayo inashiriki katika ligi daraja la kwanza. Timu hiyo yenye maskani yake Hatfield mjini Pretoria imekuwa ikisajili wachezaji wazoefu katika siku za hivi karibuni ili kupambana kurejea katika ligi kuu ya Afrika Kusini. Dida amekuwa kikosini hapo akitokea Yanga ambapo amemaliza mkataba wake na ameondoka akiwa mchezaji huru. Akitumia ukurasa wake wa Instagram, Dida ameposti picha na kuandika "Always believe." Kabla ya kufika hapo, Dida amewahi kuwa kipa wa Manyema FC, Simba, Mtibwa Sugar na pia ametoka katika klabu ya Yanga. Habari ya mwisho, ndugu wapenzi watazamaji wa Shutikali TV, ni kuhusiana na mabadiliko ya mechi ya kirafiki dhidi ya Singida United wanaocheza na Yanga. Mchezo wa kirafiki kati Yanga na Singida United uliopangwa kufanyika Agosti 6 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam umerudishwa nyuma kwa siku moja kupisha shughuli za ufunguzi wa bomba la mafuta jijini Tanga. Sasa utafanyika Jumamosi ya Agosti 5. Timu hizo zimepanga kucheza mchezo wa kirafiki ikiwa ni maandalizi ya kuelekea msimu ujao mwaka 2017 2018. Singida United ipo tayari. Singida United ipo kambini Mwanza wakati Yanga yenyewe ipo Morogoro kambini ikijiandaa pia kwa mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Simba utakaopigwa Agosti 23 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa. Mchezo wa Agosti 5 utawapa nafasi ya mashabiki wa Yanga kumuona Ibrahim Ajibu kwa mara ya kwanza akichezea timu yao tangu atue kikosini hapo akitokea Simba. Ndugu wapenzi watazamaji wa Shutikali TV, na hii ndio habari ya mwisho kabisa ambayo nakujuza hapa kutoka katika studio zetu. Nikikuletea habari hizi moja kwa moja, mimi ni Ahmed Ramazani Dule. Lakini pia unaweza kutufuatilia katika tovuti yetu ya www.shutikali.co.tz. Lakini pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii katika upande wa Facebook na Twitter unatupata Shutikali, kwa upande wa Instagram unapata shutikali_tz, katika upande wa YouTube channel yetu unatupata Shutikali TV. Shukran na asanteni sana.